Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Ukraine ikishutumu Urusi kwa kufadhili waasi wanaotaka kujitenga mashariki mwa nchi hiyo miaka 10 iliyopita. Ukraine imeshutumu Moscow ikidai inafadhili watu wanaotaka kujitenga mashariki mwa Ukraine. Kwa mujibu wa Al Jazeera, imesema swala la uungaji mkono wake kwa waasi hao wanaounga mkono Urusi mashariki mwa Ukraine ulikuwa ishara ya uvamizi kamili mnamo mwaka 2022. Ukraine pia imeitaka Urusi kuwafidia raia wote walionaswa kwenye mzozo huo pamoja na waathiriwa wa ndege ya shirika la ndege la Malaysia MH17 iliyodunguliwa mashariki mwa Ukraine mnamo mwezi Julai 17 mwaka 2014. Jumatano iliyopita, mahakama hiyo haikutoa uamuzi kuhusu madai ya Urusi kuhusika na kudungua ndege hiyo. Vile vile mahakama hiyo imesema madai ya usambazaji wa silaha kwa makundi mbalimbali yenye silaha nchini Ukraine yapo nje ya upeo wa mkataba wa kimataifa wa ufadhili wa ugaidi ICSFT. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, Alexander Shuglin, balozi wa Urusi nchini Uholanzi, ameishutumu Ukraine kwa kile alichokiita uongo wa wazi na mashitaka ya uongo. Naye mwanadiplomasia mkuu wa Ukraine Antony Kornevich amejibu kwamba Urusi ilikuwa inajaribu kuwafuta kwenye ramani. Ijumaa Februari 2 mwaka huu 2024, ICJ itatoa uamuzi katika kesi nyingine ambapo Ukraine imeishtumu Urusi kwa kutumia kimakosa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1948 ili kuhalalisha uvamizi wake wa Februari 24 mwaka 2022 nchini Ukraine. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.